Nipo na shabiki wa Simba. Kwanza ajitambulishe mwenyewe, ajitambulishe mwenyewe.
Mnyama mwenyewe. Bana, naitwa Hussein Bakari, niko Mkwabi hapa BBQ, ndo ofisini kwetu hapo hapo golini. Unaona? Bana, mimi shabiki wa Simba, mnyama kweli kweli, na si ndo tuliofanya yale madude dude fulani juzi yani. Na mwakani tena lazima tukachimbe dawa.
Sasa mimi nimeambiwa kitu kimoja pale mnapochimba dawa.
Naam.
Kwanza nimeambiwa watu wajisearch kwamba zile dawa zimemwagwa upupu hadi dakika hii hali itakuwa mbaya.
Ehe.
Kwanza kweli?
Hamna. Alafu sisi kama alivyosema Ahmed Ally, semaji letu la Kafu. Sisi pale hatujaenda kwa zumuni hilo nalosema, ile ni kisingizio tu. Sisi tumeenda kuchimba, kuna vitu vyao pale waliviweka ndio tumeenda kuvichimba. Wasipite pite sijui nini sijui nini, zile nguvu zao walizokuwa wanafanya misimu mitano iliyopita. Sisi ndio tumeenda kuivichimba pale.
Kwa hiyo mmeenda kuzichukua zile.
Tumeenda kufukua pale. Ndio maana wazee wao mpaka leo wana oh, sijui albadili, sijui tutasema nini, sijui tutasema nini, hamna kitu. Wanajua walichokuwa nakifanya na sisi ndio tumeenda kufanya hivyo sasa. Sisi tumeenda kuchimba kweli. Hivyo wanavyosema wao kuchimba, sisi tumeenda kuchimba kweli.
Kwa hiyo mmeenda kuchukua nyota.
Ongeza hilo neno kuchimba. Tumeenda kuchukua vitu vyao walivyokuwa wanavitegemea, sisi ndio tumechukua pale. Pale sisi ndio tumevichimba.
Kwa hiyo msimu huu nyinyi wajiandae vizuri.
Wajiandae msimu ujao, wajiandae. Yaani wajiandae msimu ujao na mwakani tena tutachimba.
Tarehe 12 mnapiga nao ngao ya jamii.
Kawaida, ngao ya jamii, ngao ya jamii kawaida kabisa.
Tarehe 14 ligi inaanza.
Wenyewe wanajua kwanza. Wenyewe kwanza hawataki hata kutaka. Yaani wangeomba walitaka iwe kama ile msimu wa mwaka juzi kwamba timu nne nne zile ili wakimbie kama walivyokimbia juzi. Wanajua wenyewe walikimbia kwenye CRDB hapa. Chokocho hii watu wakalala mbele.
Lakini hivi nyewe kwa nini unajua mimi huwa najiuliza kwanza mashabiki wa Simba hivi kiburi mnakitoa wapi?
Ehe.
Timu ambayo imechukua ubingwa mara 5 na imewafunga mara 6 mfululizo.
Naam.
Sasa hivi mna kipi ambacho mnajivunia kwamba nyinyi Yanga hawaambii kitu?
Kaka, tuna jeuri. Jeuri yetu inakuja, jeuri inakuja kwanza kwa tajiri wetu Mo Dewji.
Mnaitoa wapi? Akuwepo miaka 5 wakati mnapoteza ubingwa.
Sawa, alikuwepo lakini kuna kabineti yake kidogo ilikuwa ina makosa makosa sana.
Nani?
Baada ya kuipiga, nyinyi wenyewe mnamjua, nyinyi wenyewe mnamjua.
Tuambie, tuchane hapa nani? Nani? Nani kazingua?
Baada ya kupigwa chini akaja mtu mmoja anatoka anaitwa Mkuria, yani kabila lake ni Mkuria. Anaitwa nani unajua?
Precious Magori.
Cletus Magori. Baba yule ana watu wake, kabineti yake maalum.
Alikuwepo lakini huyo unaosema.
Kipindi hicho alikuwa nyuma nyuma she.
Bana tusiongopeane bwana.
Alikuwa nyuma nyuma, baada ya kupewa sasa ile jahazi kwa yeye ndo mwenyekiti.
Bado mzee Magori yupo mwanzo mwisho. Sasa mimi nataka nijue kiko kiburi chenu mnachokitoa.
Kipindi hicho alikuwa mwenyekiti wa bodi.
Issue sio mwenyekiti wa bodi, alikuwa front line. Yaani unaweza ukawa
Sawa, alikuwa sio mwenyekiti wa bodi, hana maamuzi yeye. Kuna mtu alikuwa na maamuzi.
Huyu bwana mwana Simba anaijua Simba yake.
Unaona? Kwa hiyo hicho inatupa kiburi kwa sababu ana watu wake makini sana.
Kwa hiyo ndio hiyo ndio inawapa kiburi msimu huu.
Kachukua watu wake makini sana, karudisha umoja fulani, karudisha watu na umoja wao pale.
Mura huyo.
Sasa hivi wanafanya kazi. Sasa hivi msikie hata Mangungu sijui nini watu hawalili kwa sababu Mangungu alikosa watu tu fulani.
Kwa hiyo tukubaliana.
Sasa hivi kawekwa kwenye mstari bwana, tunaenda hivi.
Kupitia wewe, kupitia mashabiki wa Simba, tukubaliana kwenye kamera ile pale ya Sat Media kwamba ikitokea lawama sasa hivi Mangungu hahusiani.
Ndio. Na haitatokea.
Tuna save hii.
Haitatokea.
Maana nyinyi Simba mlikuwa mkifungwa Mangungu. Mkifanyaje Mangungu?
Haitatokea kwa sababu walikuwa wanamsingizia, kwa sababu kuna watu walikuwa wanampiga shoti yule mzee.
Kwa kumbe alikuwa anasingiziwa.
Kuna watu wanampiga shoti.
Kumbe sio kweli.
Sasa hivi sisi tunachomuomba mzee Mangungu, sio kama hatumpendi, sisi tunampenda sana.
Angalia pale. Wakati unaniambia mwambie mzee Mangungu, mzee Mangungu mwambie.
Mangungu sisi tunampenda sana. Sana, sana tunampenda. Mangungu mzee wetu mwenyekiti, tunakupenda sana. Labda kwa sasa hivi kwa sababu ya utu uzima wako, tunakuomba tu ukae pembeni uachie vijana. Kuna kijana mmoja anaitwa Jay Root. Mimi kama shabiki wa Simba ningetamani sana yeye ndo angekuwa pale, yule mwenyekiti wa Simba ndo angekuwa yeye sasa.
Awe kiongozi kabisa.
Akakimbizana kama vile anavyokimbizana nani yule Engineer Hersi kwa GSM anapotumwa.
Engineer Hersi Said Ali.
Mohamed Dewji anashindwa wapi? Mohamed Dewji achukue yule kijana ampe pale. Amwambie sasa mimi nataka nikutumie wewe. Nyuma kuna wazee kama kina Clatous Magori, Kuna wazee kama kina Shangazi wale wako nyuma. She, mbona klabu ile mbona kweupe tu, Yanga watoto wadogo tu she kwenye fitna.
Kwa hiyo unaniambia mshachimba dawa msimu huu sasa.
Sisi tushachimba dawa, ni sisi hao yote tumeichukua na mwakani tena tutazidi kuichimba tena vile vile.
Mtapita pale.
Kwa nini tusipite?
Mnaenda kukuta uwanja unakuwa ushajengwa.
Kwani ule uwanja wao? Uwanja wao.
Si utakuwa ushajengwa?
Sasa mwenyewe Manara kukwambia yeye yuko chini.
Au uwanja hujengwa?
Bwana kuna kiwanja pale she, tunadanganyana tu.
Hawajengi uwanja. Kwa uwanja ujengwe ule.
Pale tunadanganyana tuuze jezi.
Kwa mtaenda kuchimba dawa mtatamba kabisa.
Pale tutachimba dawa, sio mwakani tu, mwakani, mwaka unaokuja. Hamna kiwanja she pale ule, chukua vifusi weka tudanganye toto tuuze jezi, watu waende mtaani basi.
Bana wana Simba ili hapa jembe lenu.
Hamna kitu pale.
Hebu waambie jina lako tena.
Bwana Hussein Bakari inapatikana Mkwabi hapa BBQ nini? Bwana Kiomomo, mimi mtu wa Tanga kabisa Tabata hapo.
Kumbe mgosi. Mgosi.
Osie nzeze, yani kama kawaida. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja.
Bwana mimi naitwa Kione Hamisi Maruku, hii ni Sat Media. Ting tapating kitu baada kitu. Waya say.
Bana poa ndugu yangu pamoja.